Unapoolewa, unapooa, mwanamke unapoolewa, kumbuka kwamba unaungana na kuunganisha ndoa ukiwa unajitambua na ukiwa umetoka kwenu na ukiwa una akili zako. Mnaweza mkaoana leo, lakini ikatokea kwa bahati mbaya mmoja wenu akatangulia mbele za haki, lakini pia ikatokea mmoja wenu akaikataa ndoa. Si kama mnanielewa vizuri? Akasema mimi mwanamke huyu simtaki, mimi mwanaume huyu simtaki. Mnapotengana usidhihirishe sana kwa dunia kwamba wewe huwezi kuendesha maisha bila anayeitwa mwanaume. Mimi nayaamini kabisa maisha kwa mwanamke anaweza, tena anaweza vizuri mno kumshinda hata mwanaume. Na kama uamini hili, angalia kitu kimoja. Mwanamke mjane huishi miaka mingi sana kuliko mwanaume aliyekosa mke. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana sisi wanaume upeo wetu kweli mkubwa ni mzuri, lakini wanawake mko strong zaidi kuliko sisi wanaume. Kwa naombeni mjipe moyo. Kuna mwingine anaweza kutumia message, wengi wanatumia message, baba, mimi ni mwanamke mjane, mimi ni mwanamke mjane. Kwa hiyo tumebadilisha, tunatumia ujane kama ulemavu. Lakini kumbukeni kwamba ujane si ulemavu. Linapotokea jambo moja, unafunika na kuomba Mungu akupe nguvu za kuliendea jambo jingine mbele. Kwa hiyo tusitumie ujane kama ulemavu. Wakati fulani unaweza kuendesha maisha mazuri zaidi kuliko hata mngeweza kuwa wawili. Kwa naombeni sana wanawake, naibu spika alisema msipobadilika nyie kwa fikra, sisi wanaume tutaendelea kuwaona hivyo mlivyo. Lakini nyie mkibadilika kwa fikra, sisi pia tutabadilika kwa fikra sana. Maanake tutamuona mwanamke kama kiumbe imara, kiumbe kinachojitegemea na ni kiumbe ambacho kina define mustakabali wa taifa letu. Kwa wale kina mama ambao kwa bahati mbaya unaweza kuwa umepotelewa na mume, kwa bahati mbaya unaweza kuwa umetelekezwa, umeachwa. Nimeona changamoto hapa, wanaume kutelekeza familia. Wengine wao wanakuja kuniambia pale ofisini, mimi nina mtoto huyu wa miezi 6, lakini ninachoshangaa huyu baba amekimbia, ameenda kuoa mwanamke mwingine. Yule mwanamke, yule bwana, mimi nimemwambia nitapambana naye. Achana naye. Nataka nikueleze jambo moja, achana naye. Ukikuta mwanaume anaanza kukuhama wewe, usilazimishe ndoa, kwa sababu kitakachotokea anaweza kaja kukupiga, akakuumiza, akakusababishia ulemavu. Lakini jambo jingine, mtu anayeweza kuamua kubeba mimba leo wala sio mwanaume, ni mwanamke. Kwa hiyo mwanamke unapoingia kubeba ujauzito, kubeba mimba leo, amua kwamba unaweza kulea pia. Usipeleke fikra za 100% kwa mwanaume, kwa sababu inawezekana alikuwa anataka kukutumia uharibikiwe ili aende zake. Kwa hiyo kama unaona huna uwezo wa kulea, vizia vizia kwanza. Mwanaume akikwambia vipi, mbona hutaki mimba, mwambie ngoja, tunamuomba Mungu. Lakini wewe ndiye unauelewa mpana wa kujua kwamba naweza kushika mimba leo au nisishike leo. Nayaongea haya kama maneno yenye ukombozi zaidi kwa mwanamke. Kwa hiyo unapokuja kunieleza mimi kwamba umetelekezewa mtoto, bado nitakachokuuliza kwamba kabla hujazaa ulijipangaje kwanza, lakini baada ya kuzaa pia unajipangaje kwanza? Lakini namba mbili, ulitafsiri vipi maana ya ndoa? Kama ulitafsiri ndoa kwamba ni mwanaume kuleta kila kitu ndani ya nyumba, basi ndoa itakushinda, umechelewa sana. Na kama ulitafsiri kwamba mwanaume ni kiumbe anayeweza kupotea leo akaja kesho, kwa mimi nitabaki kwenye mstari, umeshinda. Labda niwaulizeni swali, labda niwaulizeni swali dogo. Leo hapa tuna katibu tawala wetu wa mkoa. Huyu mama alishawahi kuwa na vyeo vingi huko nyuma, na anapokuja hapa alikuwa mkurugenzi wa halmashauri kwa karibu Miaka 7. Lakini akateuliwa na Rais Jakaya Mrisho Kikwete kuwa katibu tawala wa mkoa wa Mbeya mwaka 2012. Sasa hebu nieleze, inawezekana kama angelikuwa na mume wake hapa yuko hai, wala asingekuwa katibu tawala. Lakini leo yeye ni katibu tawala. Sasa kama walioana kipindi mume wake ni mwalimu, maana yake mwalimu atakuwa na bosi katibu tawala. Mfano wa pili, leo tunaye naibu spika. Ila sasa naibu spika siku moja uje na mume wako. Nafikiri anataka aje ashinde ubunge kwanza ndio amlete. Na sisi tunataka utashinda ili umlete. Wapi ameshinda? Wapi? Mbeya Jiji. Kwa hiyo Mbeya Jiji kitaeleweka. Hebu tupunge mikono kwa wale wanaosema kitaeleweka. Najua wanawake ni jeshi kubwa na mtafanya kweli.
Ala.
Lakini alikwisha sema kwamba wanawake huwa tunaanza kunyosheana vidole. Na hili nimelisikia Mbeya. Wanasemaje unajua Mbeya? Wachache wachache wanasema, sisi Mbeya hatujawahi ongozwa na mwanamke.
Tuko vizuri.
Sasa mkisema sisi Mbeya hatujawahi ongozwa na mwanamke, kwani mbunge wa Mbeya akiwa bungeni anaongozwa na nani? Lakini pia kuna watu wanajua mfume dume zaidi, kama ile mikoa ya kule Tarime Tarime kule, si ndio? Wale wenzetu inawezekana wamezidi sana, lakini mimi ninachoweza kusema sasa, bwana zikifika fanyeni linalowezekana. Sasa bwana zikifika fanyeni linalowezekana. Nimeendelea kutoa hii mifano kuonesha kwamba mwanamke anaweza.